Habari. Watanzania wametakiwa kutumia huduma za bima hasa kwa mali zisizohamishika na mali muhimu ili ziweze kuwasaidia pindi wanapopata tatizo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, makamu wa rais wa Umoja wa Wakala wa Bima Tanzania TIBA, Charles Sumbwe, amesema elimu kuhusu huduma za bima na faida zake itawasaidia wananchi kukabiliana na changamoto mbalimbali pindi maafa yanapotokea. Taarifa zaidi na Gloria Michael.
Mtembea bure si sawa na mkaa bure, na huenda akaokota. Kuanzia nje ya chuo cha usimamizi wa fedha IFM hadi Maktaba Kuu ya Taifa, matembezi ya hamasa ili kuwafahamisha wananchi kuhusu huduma za bima. Mbali na kutoa elimu ya hamasa kwa wananchi kuhusu huduma za bima, matembezi haya yameambatana na hundi ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuchangia maafa yaliyosababishwa na tetemeko la ardhi la Septemba 10 mkoani Kagera. Akikabidhi mfano wa hundi ya milioni 20 kwa mratibu wa maafa kutoka kitengo cha maafa kilichopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, makamu wa rais wa Umoja wa Wakala wa Bima nchini Charles Sumbwe amesema elimu ya kutosha inahitajika kutolewa kwa wananchi kuhusu bima na umuhimu wake kwa mali za wanufaika.
It is no hidden fact that the insurance, I beg your pardon, that insurance affects all citizens in one way or another.
Bima ni chombo muhimu pale mnufaika anapopata matatizo.
Some of us directly as people taking out insurance, others as victims of various types of accidents and other calamities that require to be compensated through the insurance mechanism.
Kama ana bima inamsaidia kurejea katika hali nzuri. Bima pia ni nguzo muhimu katika uchumi wa taifa. Pamoja na umuhimu wake, bado wadau tunapaswa kuhakikisha kila mwananchi anajua umuhimu wa chombo hiki na anakitumia ipasavyo.
We know also that insurance is an engine for national development as it provides business with the protection.
Naye mratibu wa maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Edgar Senga amesema fedha zinazokusanywa kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera zinapelekwa kwa waathirika moja kwa moja baada ya tathmini.
Kwa mchango wenu huu utasaidia kwenye jitihada za serikali za kurejesha hali, kwa sababu tuna hatua nne katika maafa. Kuna ile first rapid ambayo tunaenda kuangalia, ya pili tunasaidia kitu ambacho kipo, ya tatu tunaweka long term, ndo hizi. Kwa hiyo naomba tuwashukuru sana na tutafikia salamu hizi kwa Waziri Mkuu.
Hii leo hapa jijini Dar es Salaam ni matembezi ya mawakala wa bima ambao lengo kuu ni kuhamasisha wananchi kuhusu matumizi salama ya bima na namna gani basi bima hizi zinavyoweza kuwasaidia endapo wanakutwa na maafa. Kutoka Dar es Salaam, Gloria Michael wa TBC.